Kwa hiyo Yesu akafika pale akamwona mtu kama tulivyosoma, maana Yesu alikuwa anajua, anatizama kwa ndani. Sisi wanadamu tumepewa kutizama kwa nje, yeye kwa ndani. Kwa hiyo alipofika pale, nakumbuka siku ya kwanza nilikwambia jinsi Yesu alivyopanda mlimani kujitafutia nguvu. Kwa hiyo kwa nguvu hizo aliendelea kufanya kazi na kuchaji kila siku, kitu ambacho wewe na mimi mara nyingine hatufanyi, lakini tunajua kuchaji simu zetu zinapokwisha chaji kwenye simu, lakini kuchaji mwenyewe mambo ya roho hatufanyi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu Kristo akaona, akamtizama mtu akakuta yule ana uhitaji, kama ambavyo jioni ya leo ataangalia ajue nani ana uhitaji ili apate kumsaidia, kwa sababu ni kazi yake kukusaidia. Wengine wataponywa tu kwa nguvu hata kama hawataki, kwa maana binadamu ni mbishi mno tangu alipoharibika kwenye bustani ya Edeni. Anaweza akang'ang'ania, ameshikilia sumu au mwiba unamchoma, ameng'ang'ania tu kwa sababu dini yake imemwambia ng'ang'ania. Using'ang'anie kitu ambacho huna uhakika nacho. Lakini tukikwambia habari za Yesu, sisi wenye uhakika ndio ung'ang'anie. Sio ung'ang'anie kwa sababu umeambiwa dini yako ni ya kwanza au ni ya mwisho. Kwa hiyo Yesu akaangalia pale mahali, akamwendea mtu, akamuuliza swali, je, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Yule hakujibu lile swali, kama ambavyo hata wewe huwezi kujibu. Mna maneno mengi hasa Watanzania mnaongoza. Hata kwenye mtihani wa Kiswahili huwa mnafeli kwa sababu mnaongea Viswahili vyenu wenyewe, hamfuati ile kamusi. Ndio maana nilikuambia jana, Mungu kwa sababu alijua hiyo akasema tukishatoka hapa kitakachofuata ni hukumu, hamna kesi. Hataki Mungu kuwa na kesi na mtu anayeitwa Mtanzania. Bwana asifiwe sana. Na huyu akaanza kujieleza, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Zamu yangu inapofika nakuta mtu mwingine ameingia. Huenda palikuwa na rushwa pale, au watu walikuwa wanatizamana kwa sura na vyeo vyao na madaraka walionayo, wakamtesa huyu miaka 38 anaumwa, wala hawana huruma naye. Usifikiri mtu atakuhurumia, Yesu peke yake atakuhurumia. Ndio maana tunasema okoka, okoka. Binadamu hana huruma na wewe, ni mmoja tu mwenye huruma, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndio mwenye huruma. Kwa nini ana huruma? Kwa sababu alituumba sisi, anajua uchungu na gharama za kuumba. Wengine wote washenzi hawajui gharama, hawajui gharama, wala hawana kwa kukupeleka, wala hawakutumwa na Mungu. Leo kila mtu akishiba pilau lake lililopigwa na maharage lililojaa gesi, maana pilau ya maharage lazima uwe na gesi, na baada ya gesi unajua kinachotokea. Kila mtu anasema nimetumwa na Mungu, kila mtu. Na kila mtu sasa ni mtumishi wa Mungu. Kila ukiita mtumishi wa Mungu fulani, mtumishi wa Mungu fulani, wewe mtumishi wa Mungu leo huwezi kumjua tena. Wengine hata majina hawana, hawana hata majina, lakini juu wanajulikana. Wacha tujulikane juu kama alivyotuambia. Akasema mtu akitaka kujisifu ajisifu kwa sababu mimi Mungu ninamjua. Sio mtu, sio binadamu. Binadamu hana chochote, hana chochote, hana chochote, atakupoteza. Msikilize Kristo, amini tu, yote yawezekana kwake, aminie. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wa Boko, Bucha, magereza, Boko Haramu kwanza, baadaye sehemu nyingine. Haleluya, haleluya. Hizi ndizo habari.
Habari njema za kuambiwa kule utakakoelekea baada ya kutoka kwenye mwili wako uliojaa nyama. Na wote wanakufa. Uwe mnene utakufa, uwe na mifupa utakufa. Nilikuambia jana, uwe mfupi kama korosho ni mtu, uwe mrefu kama mnazi ni mtu. Bwana asifiwe sana. Na saizi yako ipo. Huna haja ya kujitafuta ujipate. Mnajitafuta sana mjipate. Bwana asifiwe sana. Jana nimewaeleza sana habari zile. Baki kama ulivyo, baki kama ulivyo. Mnajua ndio maana mnapiga kelele. Niliwaambia nini jana? Kwa maana mnashangilia. Baki kama ulivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu mwana wa Mungu. Jana nimehubiri hapa nikasema Yesu ni Mungu 100%. Shetani akapiga kelele huko kupitia kinywa fulani. Ndiyo, Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Pasuka, pasuka, pasuka. Pasuka. Wewe tunamjua huyu mwanaume ametukunja wote, tumekuwa wanawake mbele zake. Neno la kiroho hilo huwezi kujua mpaka uje huku tuliko. Ukikaa huko hamna, utawaza yale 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 yaliyoujaza moyo wako. Yesu ndio mwanaume wa wanaume, na siku ile ya mwisho utaona. Biblia inasema kila jicho litamwona, kila ulimi utakiri, na kila goti litapigwa kwa utukufu wa Mungu Baba. Hapo hutasikia jina la mtu, hutasikia. Hutasikia sijui alikuwa rais wa nchi gani, sijui alikuwa waziri mkuu. Kimya wote. Mwanaume amesimama, utoe hesabu ya maisha yako duniani. Utoe hesabu ya bia ulizokunywa, kreti ngapi zinakufuata. Wengine makreti waliokunywa toka wazaliwe yatafika Gongo la Mboto, na wanawake waliotembea nao watajipanga, sijui watafika wapi. Ndio utashangaa siku hiyo, he, hata yule niliyedhani ni mtume ametumwa na Mungu, kumbe sio, alitudanganya. Yatakuwa yamekwisha, yatakuwa yamekwisha. Na siku ile hakuna mtu atakayemlalamikia mwingine. Mimi nitajitetea mwenyewe. Niliwahubiri siku 4, 4 days niliwaambia siku ile, isije tu Mwanswila anasema Father in the name of Jesus, hey, hey, we are. 4 days nimewaambia habari ya uzima huu, sikupindisha, sikuogopa sura yako. Nikakwambia Yesu ni Mungu 100% na mwokozi wa wanadamu, na huyo tu ndio aliyepewa kazi hiyo, hakuna mwingine. Wengine wote unaotuona tumetumwa na yeye, na anathibitisha kwamba ametutuma. Ndio utamu wa Injili. Neno la Mungu linaliwa.
Amen.
Na ukila unapata protein, unapata kitambi cha kiroho cha kuwasaidia ndugu zako wewe.
Yes.
Njoo huku ule neno la Mungu. Yesu alimjibu shetani kwenye yale majaribu yake aliyoyaleta. Bwana akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu aliye hai.
Yes.
Ndio maana Yesu aliweza kufunga siku 40. Wengine wote hawafungagi hivyo, wanakula jioni kila siku na usiku wa manane wanakazia saumu. Huwezi hivi, huwezi mpaka uje huku kwa wanaume wa shughuli, uone shughuli huku. Shughuli iko huku kwenye wokovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu akamhurumia yule mtu, akamwendea, unataka kuwa mzima? Anatoa story. Mimi sitaki story. Unataka kuwa mzima? Jibu ndio au hapana. Yesu alipoona naendelea na ngonjera nyingi, akamwambia tu, jitwike godoro lako uende. Wewe huyu ndio muungwana. Huyu ndio gentleman.
Yes.
Huyu ndio aliyetukunja wote mnaoona wanaume wazuri na wake zetu hapa.
Yes.
Super.
Yes.
Ndio aliyetukunja, anaitwa Yesu Kristo. Akaona hapa asilete mabishano, akamwambia tujitwike godoro lako uende.
Wala hatusomi kwamba aliweka mikono juu yao au juu yake, alitamka. Nani mwingine anaweza kutamka? Hakuna. Ukikuta mtu anatamka, ana Yesu ndani, kwa sababu kwa asili mtu hasikilizwi na Mungu mpaka Yesu aingie ndani. Yesu akiingia ndani na kukaa, yeye aliyomo ndani mwatasema na kushukuru Mungu kwa sababu unanisikia, kwa sababu yule anayesikilizwa na Baba yumo ndani, yumo ndani yako, yumo ndani, yumo ndani. Vinginevyo husikilizwi kama nzunda peke yake, huwezi kusikilizwa mpaka anayesikilizwa na Baba awe ndani. Nyinyi wewe nagamba injili iwe mkupeleka isigojoba. Mtu asikilizwi mpaka Yesu aingie. Yaani tuje hapa sisi tuliokutangulia kaka zako katika ulimwengu wa roho, tukwambie sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwangu, dhambi zangu ni nyingi, na huku unalia machozi. Ndio Yesu anahama toka juu, anakuja naingia kwako njoo, nawe sasa ndio unaanza kusikiliza Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, unasikiwa juu. Vinginevyo utabaki na historia zile zile. Fulani tuombee, fulani mwenyewe ana matatizo kibao ya kwake yamemshinda, hawezi hata moja, na akili zako zote alizokupa Mungu na digrii zote unazo na uprofesa, lakini habari ya kumwendea Mungu huna ujasiri, wala husikilizwi, wala huelewi, na mawazo yale yale ya mwaka 47, eti fulani tuombee. Yesu alipokuja hekalu la pazia la hekalu lilipasuka ili kila mtu aingie, kila mtu aende apeleke shida zake mwenyewe, awasiliane na Mungu yeye mwenyewe. Bado mnatumia curve kupitia kwa na wanawachuna na mchunike mpaka mtoe damu, kwa maana hamtaki kusikiliza injili iliyo hai, injili inayokuelekeza kwa Yesu mwendee wewe mwenyewe. Sisi wengine tutahusika kukupatanisha na Yesu, kisha tunakuacha hapo, tunakuacha hapo hapo. Wewe ndio utashauriana na Yesu, utaelekezana naye, mtaambiana namna ya kufanya, na vipawa vilivyoko ndani yako ndio vitaanza kujitokeza. Kama unaimba, kama ulikuwa unaweza kuimba baa, utaimba kanisani sasa. Na kama ulikuwa unakunywa bia nyingi, utakunywa maji na juice. Bwana atakugeuza. Kazi ya kugeuza ni ya Yesu, kama alivyomponya yule, jitwike godoro nenda. Hey! Wakuu wa dini wakaja juu, walivyo na roho mbaya. Yule mtu yuko pale miaka 38 anateseka peke yake, wala hawamsaidii kumtumbukiza kwenye birika. Malaika akishuka kutoka juu akitibua maji, hakuna mwenye huruma kwamba ngoja nimbebe huyu basi, zamu yake imefika. Hamna. Mpaka anajitetea kwa Bwana, sasa kila zamu yangu ikifika anaingia mwingine na kaa nasubiri, anaingia mwingine na kaa nasubiri, anaingia mwingine. Yesu akasema hizo story sitaki kusikia, najua mimi ni Mungu, najua yote, ndio maana nimekuja kwako. Kati ya watu wote wale alienda kwake peke yake, kama atakavyokuijia wewe peke yako, mmoja kuponye leo uliye tayari kuponywa. Mambo ya Mungu sio ya kikundi, wala hakuna hukumu ya pamoja, hakuna. Kwa Mungu hatutasimama kwa hukumu ya pamoja. Biblia haitufundishi hivyo. Biblia inasema kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe, peke yako wewe na baba yako, mama yako, shangazi yako, jirani yako huyu unayemuogopa, na sijui shangazi wa shangazi, shangazi nani, sijui mashangazi kibao. Kila mtu na furushi lake mgongoni, utoe hesabu kwa Mungu unayemwonea aibu leo. Maana Bwana alisema atakayenionea aibu siku hizo mbele ya wanadamu, nami nitamwonea aibu mbele ya Baba yangu na malaika watakatifu. Hapo ndipo utakuwa umepoteza. Maana leo huwezi kuokoka mchana. Ndio maana hapa nataka nihubiri hubiri angalau kagiza kaingie, labda utajichomeka. Maana unaogopa watu, Unaogopa mwanga, unaona aibu. Hey, hey. Yesu atakuonea aibu mbele ya babake na mbele ya malaika watakatifu, na sisi tukiwepo tukishuhudia, itakuwa aibu kubwa mno. Heri ukoke leo, heri umpe Yesu maisha yako leo, uache dhambi leo, mawazo machafu ya kutoke na tamaa mbaya na mabinti zetu mnazowaza kwa ajili ya kwenda Mloganzila mkaongeze shepu, Yesu Kristo awazuie kwa jina la Yesu aliye hai. Mbaki na shepu hizo hizo, hata kama miguu yako ni kama chelewa, utampata pendaye chelewa.